Ninaona Wakikuyu masemeji yangu wakilalamika sana. Huyu Rais Ruto Nyamutio mama achawafanyia makosa. Aliwapenda na mkampenda, mkampigia kura, akawapea kazi, kila kitu. Mwenye amechochea ni huyu Gachagua. Gachagua ndiye amewatoa kwa serikali. Mtu yeyote asikuje aseme nini, hapana. Gachagua mwenyewe juzi juzi amesema wacha niunganishe Mount Kenya, nimepakisa 1% ndio nikae chini, Raila akuja aunganishe watu yake, na wewe president unganishe watu yako, na Kalonzo aunganishe, ndio tukae chini, kila mtu tukuje kwa meza. Yeye ndiye amejifuruka, yeye ndiye ameharibia spoiler, ameharibia, amemwagia kwa Kikuyu unga. Raila lazima Ruto angetafuta namna ya kusurvive, angeacha. Na vile nimesema, mimi ni mzee, tuko miaka moja na Gachagua, na nilisema Raila hawezi acha Ruto, anakumbuka yale mazuri, na ndio hiyo nimesema. Mimi ni kama prophet, nilisema na ndio hiyo. Msilaumu rais, hapana. Rais anakuwa na mkutano State House, patara deputy yake wakuwe karibu na yeye. Yeye amekuwa mwingine Moreno Patamba ako Mombasa. Rais akimaliza hivi na yeye anahutubia wananchi, ni kama tuko na two president. Hiyo ni kukosea heshima. Hata Uhuru Kenyatta, Ruto hakukosea heshima Uhuru Kenyatta, walikaa na yeye mpaka dakika ya mwisho. Hakuna matarao kama hii. Mtu mubaya wa Kikuyu naweza kusema ni huyu Gachagua. Na saa hii akiwa impeached, saa hii Kindiki anachukua nafasi yake, sababu hii position ilikuwa yake. So tuko na Wameru na Waembu na Watharaka-Nithi. Nyinyi tu ndio mtabaki peke yenu. Eh? Ruto saa hii anaweza chaguliwa hata kura itizwe saa hii. Atashinda kura mingi kuliko Wakikuyu. Bila Wakikuyu kuwa huko. Hii matarao munera mumefungua ati tefirecha, kila mtu tefirecha. Mukatania mumefika, hamjafika. Saa hii ndio mimi nasema hivi. Raisi, hii maparastatos yote ulipeana Wakalenjin na Wakikuyu mingi zaidi ya 100 na kitu, futilia mbali, ndio uingize kwa watu yote Kenya mzima, uchumulishe kwa Kenya wote, ma PS yote, ndio hata sisi Kisii na Nyamira tukue na PS. Saa hii ucheuri imeisha. Toa nafasi mingi kwa Wakikuyu, peana watu wengine, upeane kwa Wakalenjin ma PS na maparastato chiefs, CEOs, upeane kabila ingine. Sasa unganisha wa Kenya, wewe ni the president of all Kenya people. You are the president of all Kenyan people. Sio village huko Nyeri, Mathira kama Gachagua, hapana. Gachagua, watu yako watakublame forever and ever, kuwatanganya, kuwatoa kwa serikali saa hii. There is nothing. Ruto atachaguliwa na kabila zote bila Mkikuyu, na hiyo ni ukweli kabisa. Saa hii penye tumeelekea, Mumeru atakuwa ndani na kila mtu. Hey, enda pole pole. Imagine bibi ya Gachagua anasema Gen Z stay there permanent, ndio waandamane waharibu serikali. Yaani lengo yenu ilikuwa muharibie Ruto, mutoe Ruto ndio kuwe president. Hiyo ndio ilikuwa plani yako. Raila akachua huyu mzee ni mtu ako na akili uchuzi mingi na anapenda Kenya. Saa hii hutaona maandamano. Hata wale watoto wetu wa Jacaranda huko kwangu, kila mtu ako tayari kudefend hii serikali. Ndio huyo ukweli wa mambo. Ruto saa hii atapigwa kura North Eastern yote, Coast yote, Western yote, Nyanza mzima including Kisii yote, Masaeni yote, kila pahali, Meru yote. Ile hata pata ni Ukambani na some section of Kikuyus. Ndio hiyo nasema kazi mo easy kazi. Naambia Gachagua tekiomaga. Haya kazi mo Kipchumba Choi. I approve this message 100% ndani ndani mpaka hivi. Asante sana rais wetu mchapakazi. Rais wetu Ruto Nyamucho kama mama. Umepanga kila kitu vizuri. Mwenye alikuwa anataka kupindua serikali yako amekufanya umekuwa strong kabisa, na anaendelea kushukuru mzee Raila. Gachagua walikuwa wamekupangia na Uhuru Kenyatta wakung'oe, ndio Gachagua akalie akuwe the 60 president of Kenya. Raila akakataa. Nimeona umeteua for the first time a female Attorney General, Dorcas Oduol, asante sana. Na yule mama mwingine East African Community kama CS Gender Balance, asante sana Nyamutioga mama. Kila mtu ako kwa serikali saa hii, tuko kwa serikali kila mtu. Waluhya umewafanyia vizuri tena zaidi. Number 3 ni command Masika Wetangula, Speaker of National Assembly, Prime Cabinet Secretary and Minister CS for Foreign Affairs Musalia Mudavadi Muluhya. Public Prosecutor ni Muluhya. Deputy IG Administrative Police ni Muluhya umeteua. CS for Cooperative Oparanya Muluhya, na yule CS for Health, nafasi ambayo Uhuru angeweka kabila ingine, akitoa Sisira Kariuki anaweka Mutahi Kagwe. Waluhya vile vile, Wajaluo mumeweka kwa serikali, munakalia kiti kubwa. Internal Security Kibicho alikuwa anakalia, Omolo ndiye anakalia Mjaluo. Finance Minister CS. Finance CS Chameni John Mbadi. Opiyo Wandayi Energy Ministry kubwa. Attorney General mumepewa. Chameni, kila kitu mko sawasawa. Serikali iko imara. Kisii Maraga atapewa IEBC na tupewe ma PS kama mbili. Amebalance huyu rais, numbers iko ile iko remain ni kuimpeach Gachagua. Gachagua alikuwa anataka kupindua serikali yetu, akuwe impeached. Hiyo haki ya Mungu hatuwezi kumwacha. Hata bibi yake alisema Gen Z stay there permanent. Kama the mwenda zake Josephat Karanja aliambia Wakikuyu, ukitaka kitu you have to kneel before me, uweke magoti chini. Mwenda zake Kuria Kanyingi na David Mwenje wakaleta motion, impeachment motion in parliament, akatolewa Josephat Karanja akiwa vice president wa Moi. Gachagua lazima aende nyumbani. Ameongelea maneno ya security intelligence yetu, alikuwa anataka kupindua serikali yetu, tunajua lazima atolewe. We have numbers. Saa hii hata tuende kwa uchaguzi, Waluhya wote watapigia Ruto kura, na ndio wengi Kenya hii. Tukihesabu watu vizuri, hao ndio namba moja population wise. Wajaluo wote watapigia rais, watu wa coast wote, North Eastern wote, Rift Valley yote, Wameru wote, sababu Deputy President atakuwa rafiki yangu msomi Professor Abraham Kithure Kindiki. Wale Wakikuyu wanapenda Ruto wengi watampigia. Gachagua atabaki bila kitu. Hatakuwa na security akiwa impeached. Atatafuta security group 8 ilinde nyumba yake kama ako na pesa. Sababu enough is enough. Ameonyesha rais madharau sana. This is the time we have to show him the door. He has to go home, pack and go. Lazima Gachagua atolewe, lazima Gachagua atolewe. Ameonyesha rais madharau. Rais anakuwa na press conference hapa State House after 5 minutes na yeye anakuwa na yake huko Mombasa. Madharau kubwa hiyo, ulionyesha madharau. We will never forget. Lazima Gachagua aende nyumbani, na ndio ninasema lazima akuwe impeached. Huwezi kuchezea watu, huwezi kuchezea rais namna hii. Hapana, enough is enough. Enough is enough. Unaona rais ameweka mkuu wa majeshi ni nani? Anatoka Mathira. Mkuu wa polisi anatoka Mathira Nyeri. Rais anapenda kwa Kikuyu, amekwapea kila kitu, lakini umejivuruga. Parastatal resources za Kenya nyinyi ndio mnaongoza, na angali mnasema mnataka mingi. Kenya ni kubwa, kabila yetu ni mingi. We have to distribute everything equally to all people, to our tribes. Four tribes. Ndio hiyo kusema ukweli. Gachagua must go home na nimesema. Haya kazi Moki Mjumba Joy. I approve this message 100%. Ndani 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 mpaka ime.